Kusujudu. Abrahamu ameanguka kifudifudi, amesujudu. Abrahamu ambaye ni Ibrahimu baba yetu wa imani. Haya, simama, simama, kaa pale kando, usiondoke. Leo mambo yako baada ya kuondoka duniani tayari tumeona kwamba umesujudu. Simama pale kando na viatu vyako. Alipoondoka Nabii Ibrahimu, akaja Nabii Musa, akaja Nabii Musa alayhi salam. Huyu Nabii Musa, Nabii Ibrahimu wakati wake ukaisha, tumekuta nenda haraka haraka kwa sababu ya muda, lakini maandiko yako mengi ya kusujudu kwa Ibrahimu pamoja na watoto wake. Tumechukua andiko moja, Abraham akaanguka kifudifudi akasujudu. Tumemwona Ibrahimu kashasujudu. Alipoondoka Nabii Ibrahimu akaja Nabii Musa alayhi salam. Haya, Nabii Musa huyu tusomee kitabu cha Mwanzo cha Kutoka 34:8, kitabu cha Kutoka. Umeshafika eh?
Kutoka 34:8 inasema, 34:8 Kutoka inasema hivi, 8:8 inasema,
Ehe, inasemaje? 34:8 Kutoka.
imeshafika, inasema Musa akafanya karaka,
Soma. Musa ndiye huyo hapa anakuja. Karaka, ukimuuliza Mkristo yeyote karaka ni nini hajui. Kama yuko Mkristo hapa anyoshe mkono. Karaka unajua ni nini? Karaka, kabla hujafafanua. Biblia inasema kwamba Musa akafanya karaka. Biblia inasema Musa akafanya karaka. Hebu tuambie karaka ni nini? Karaka ni kurukuu. Haya, rukuu. Akafanya hivi Nabii Musa. Musa akafanya karaka, akafanya namna hii. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ehe. Baada ya kufanya karaka akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Asimama Musa. Unaona? Kafanya kama vile na baba yetu wa imani Ibrahim. Musa wakati wake ukaisha, akaondoka, akaja Nabii Daudi. Huyu Nabii Daudi ndio tuambiwa kwamba yeye alikuwa ndo ameleta nyimbo sana, watu wakaimba sana. Nabii Daudi. Huyu tunaambiwa ndio ameimba sana kwaya, kumbe haya ni maneno tu wanamsikiliza. Nabii Daudi alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusujudu, wala hakuimba kwaya. Nisomee kitabu cha Zaburi 5:7. Zaburi kitabu chake kilichopewa Nabii Daudi alayhi salam, kapewa Zaburi. Alipokuja yeye na kitabu chake cha Mwenyezi Mungu alichokuwa na Mwenyezi Mungu, akasema, akafundisha nini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu? 5:7 Zaburi.
5:7 Zaburi inasema 5:7,
Ehe. 7 kama sijakosea.
niko hapo karibu.
Zaburi 5:7.
5:7 inasema mwalimu, 5:7 inasema hivi: bali mimi kwa wingi wa fadhila zako
Ndiyo. Inasemaje? Ehe. Bali mimi Daudi, Daudi anamuomba Mwenyezi Mungu, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako
nitaingia nyumbani mwako
ataingia katika nyumba ya Mungu ambayo ni msikiti
na kusujudu kwa kichwa
na kusujudu kwa kichwa, nikifanyaje?
nikielekea hekalu lako takatifu.
Subiri kidogo, simama Daudi. Kafanya kama vile Ibrahimu, kama vile Musa. Tena yeye anasema nitasujudu nikielekea hekalu lako takatifu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, hiyo aya kidogo nimetoka kinyume, mashehe wapo wanaweza kukumbuka mashehe. Ndani ya katika sura ya Bakara ama sura ya Imran, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka. Sawa, eh? Suratul Baqara. Suratul Baqara hiyo
Ali Imran.
ni Ali Imran.
Ali Imran sura ya 3.
Sura ya 3 Ali Imran. Nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka. Tumekuta Nabii Daudi wakati anasujudu amelielekea hekalu la Mungu takatifu huku akisujudu. Je, kama sijaenda kwa Nabii Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku kuelekea katika nyumba ya Mungu ni amri ya nani? Tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 12 mstari wa 5. Haraka haraka, mkono wa paka.
Kumbukumbu la Torati 12 12:5, Kumbukumbu la Torati nasema
5. Nabii Musa kumbe aliweka sheria na alijua kwamba itakuwa sheria ni hiyo. Ehe.
5 nasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahali atakapopachagua Mwenyezi Mungu, Bwana Mungu wenu,
katika kabila zenu zote
Katika makabila yote, hapo mahali atapaweka jina lake, maana mahali hapo Ni makao ya Mungu.
apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo.
Ndio maana Waislamu wote wanaposwali dunia nzima wanaelekeza nyuso zao hapo Maka. Alafu ukishaelekeza uso hapo, ukiwa na uwezo Uende kuhiji huko.
Nawe uende huko.
Biblia hiyo, Biblia inasema uelekeze sehemu ambayo Mungu amechagua, maana hapo ameliweka jina lake na hapo ni makao yake. Ndio maana Waislamu tunapofanya ibada ya kusujudu tunaelekea sehemu moja. Kumbe katika Biblia imeandikwa hivyo. Na hiyo sehemu ikiwa mbali, ikiwa huwezi kwenda, lakini umesujudu ukiwa Kenya, unaelekea hapo, lakini kwenda huko huna uwezo, huna fedha, huna mali. Mungu anamwambia Nabii Musa, hiyo hiyo 12:20
12:20 anasema
hapo hapo.
Inasema hivi.
Ehe.
Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako.
Bwana Mungu wako Nenda 22 hapo.
22 inasema 22 inasema hivi kama vile alivyopaa.
hapo hapo, 12:21 anzia.
12:21. 21. 12:21 Na mahali Atakapochagua Bwana Mungu wako,
Changamka kidogo. Hapo. Na mahali atakapopachagua Mwenyezi Mungu Bwana Mungu wako,
apaweke jina lake,
akishapaweka jina lake,
pakiwa mbali,
pakiwa mbali nawe mno,
pakiwa mbali nawe mno,
pakiwa mbali nawe mno, ndipo utafanyaje?
Ndipo utakapochinja, utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe
Ndipo utakapochinja, Kama una ng'ombe utachinja ng'ombe ama kondoo ama mbuzi.
na kondoo Alilokupa Bwana, alilokupa Bwana.
Ehe. Ndio maana ikifika siku hii ya kuchinja, ikiwa watu wameenda kuhiji kule Maka, kama wewe huna uwezo, kumbe Biblia inasema kwamba chinja na wewe huku. Ndio maana kuna Waislamu huku tunachinja. Sawa, tuna uwezo wa kwenda, unaenda kununua mbuzi, unachinja. Biblia hiyo, sio Qur'an.
Hiyo ni Biblia hiyo. Yaani kama unaweza andika hizo maandiko ukaangalia kwenye Biblia yako kule nyumbani.
Yaani kama mahali hapo Mungu alipopachagua pako mbali na wewe na uwezi kwenda, basi unaambiwa uchinje katika kundi lako la mbuzi, kondoo au ng'ombe. Ndio maana Waislamu ambao hawana uwezo wa kwenda kule Maka, sehemu ambayo Waislamu tunaelekeza nyuso katika msikiti mtakatifu wa Maka, tunachinja huko. Hiyo ndio sheria. Kwa hiyo Nabii Daudi aliposujudu ameelekea hapo mahali katika nyumba ya Mungu ambayo Mungu amechagua. Na nyumba hiyo nyumba gani? Sura ya pili, kama sijakosea, sura ya tatu, sura ya pili 149. Nenda kakasimame pale Nabii, usiondoke.
2 149 nasema inasema hivi
Simama hapo kando. Inasemaje?
49.
Changamka.
Niko hapo mwalimu.
Ehe.
149 Al-Baqara inasema hivi.
Al-Baqara.
49 niko hapo. Nasema
Ndio.
na popote uendako,
Na popote uendako. Qur'an sasa ilivyokuja nasema popote uendako, geuza uso wako
geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu
kwenye msikiti mtakatifu wakati wa sala.
wakati wa sala, Na hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako,
Ehe. Na hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako.
Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale mnayoyatenda.
Endelea. Endelea.
Na popote uendako, geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu,
Na popote uendako, geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo,
na popote mlipo, geuzeni nyuso zenu upande uliko msikiti huo, ili
Ehe.
watu wasiwe na hoja juu yenu,
Watu wasiwe na hoja juu yenu,
isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao, hao watafuta lolote tu
Basi, ehe. La kukutukaneni.
la kukutukaneni.
Nenda 148 juu hapo,
148 inasema
ruka juu. Ehe.
Na kila umma uliokuwa na kibla, na kila umma ulikuwa na kibla walichokielekea.
Ehe. Ndiyo.
Basi jitahidini kufanya mema Popote mtakapokuwa.
Ehe. Anza 146.
46 nasema, wale tuliowapa kitabu.
Nataka hapo. Wale tuliowapa kitabu ndo Nabii Musa kapewa Taurati, Nabii Daudi kapewa Zaburi, Nabii Ibrahimu alipewa suhufi. Wao wameondoka. Qur'ani ilipokuja inasema wale tuliowapa vitabu
Wanakijua kitendo hicho cha kuelekea Alkaba
wanakijua kitendo hicho cha kuelekea Alkaba kuwa ni kitendo cha haki
kuwa ni haki, kama wanavyojua watoto wao,
kama wanavyowajua watoto wao.
Na baadhi katika wao wanaficha kila haki.
Basi kwa hiyo tumempata Nabii Ibrahimu amesujudu, Nabii Musa kasujudu, Nabii Daudi kasujudu. Walivyoondoka hawa, akaingia Nabii Isa alayhi salam. Wakristo wasema na wanamuita Yesu Kristo. Huyu ndio akaleta kizaazaa kwamba oh, huyu Mkristo, wasema huyu Muislamu. Kukaa kuna mvutano. Mwalimu ametoa maandiko hapa, Nabii Isa mambo na Yesu Kristo alikuwa na dini ya Kiislamu. Desturi yake kuingia wapi? Msikitini. Akaingia Bwana.